Imani ni fumbo. Imani ni fumbo. Pia najua wengi ili swala walielezei, lakini kumbuka kwamba wengi imekuwa mtu akipotea hapa duniani tunasema mipango ya Mungu. Lakini sasa kwa kukuambia tu kupotea duniani sio kama yote ni mipango ya Mungu. Yaani kupotea kinyama, namaanisha kupotea kwa nyama, mwili. Hata shetani naye anaweza akakupoteza kimwili. Yaani mwili ukawa uonekani duniani, lakini roho yako ikawa iko hai. Lakini unapopotea kimwili na roho, huyu Mungu ndo amekupoteza na roho yake ameichukua, akisubiri ile siku ya hukumu. Lakini anapokupoteza shetani katika ulimwengu wa kimwili, ikabaki roho, ile roho inasubiri pale mpaka Mungu mwenyewe atakapoamua huyu mtu wangu namchukua sasa duniani. Kinachofanyika, shetani anakuchukua, anakupoteza na kupeleka katika ulimwengu wake. Kwa mfano, kulikuwa na matetesi kibao kwamba kwa mfano msanii Kanumba amepotezwa hapa na mafrimason na nini, lakini kuna watu wanasema tumtoe, tumtoe kwa sababu wanamuona katika ulimwengu wa kiroho, lakini katika ulimwengu wa kinyama wa mwili wanakuwa haonekani. Hata kwa mfano wachawi wanampoteza mtu hapa katika huu ulimwengu huu, mnaenda mnazika, kumbe mnazika gomba, lakini kuna sehemu wamemficha, lakini akitokea mtu ambaye anaweza akamtoa, basi akamtoa. Kwa hiyo tuzingatie hili, sio kila anayepotea katika macho yako basi Mungu amempoteza. Hapana, ni kuwa na imani thabiti, kwa sababu ndio maana nikasema imani ni fumbo. Kwa hiyo hata hao wana uwezo wa kukupoteza, lakini hawana uwezo wa kukupoteza kiroho. Anayeweza kukupoteza kiroho ni Mungu peke yake. Nafikiri mmenielewa eh? Asanteni.